Bwana, huenda Tanzania tukashuhudia burudani kama ambayo wanaipata wa South Africa endapo Harmonize atakubali kupanda JUKWAANI na Rhino King. Hii ni mara baada ya Rhino King kuonesha kwamba anamuhitaji Harmonize kwenye ring kama yeye mwenyewe alivyoweza kusema Harmonize siku chache zilizopita. Kupitia Insta story yake aliweza kuposti clip akiwa anajifua, kisha akasema kama kuna msanii yeyote anaona anamuweza basi wakutane ulingoni. Sasa pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rhino King anamuhitaji Harmonize ulingoni. Kupitia ukurasa wake huo, Rhino King ameandika kwamba ulitangaza na kujigamba kwamba uko fiti na unataka pambano na yeyote kwenye game. Niko hapa Tyson Faru, tayari kabisa kwa pambano na wewe. Tangaza tarehe, uliyemtaka umeshampata. No excuse please, nishakutamani. Lakini pia Rhino hajaishia hapo, ameendelea kuandika kwamba yes, now it's official. Mpimeni kabisa tembo kama hana pumu, lol, champion Tyson Faru. Sasa endapo kama Harmonize atakubali hiki ambacho Tyson Faru amemwambia, basi tutakwenda kushuhudia kama kile ambacho kilitokea South Africa weekend hii pale ambapo Cassper Nyovest alipanda ulingoni na muigizaji Nak Music na kuweza kuzichapa, ambapo Cassper Nyovest aliambulia kipigo na Nak Music kuibuka mshindi kwa point. Sasa ukiwa kama mdau wa Rick Media, drop comment yako, unahisi ni nani ambaye ataibuka na ushindi kati ya Rhino King au Harmonize? Hala, is your boy Mr. Updates.
Kiukweli ni kwamba tu niko tayari, niko tayari. Kuwe kuna tatizo, kuwe hakuna tatizo. Ni unaona mwanaume anapotamba kwenye industry kwamba anaweza kufight, na uwezo wake wa kufight ni mdogo. Ukimwangalia kabisa ni mtu ambaye hawezi kupambana. Kwa hiyo kama aliamua kutoka mbele ya hadhara na kusema kwamba kwenye industry kama kuna mtu ana chuki naye yoyote tukutane ulingoni. Sasa mimi naweza nikaa na chuki naye au sina chuki naye pia, lakini mimi namtaka ulingoni vile vile kwa sababu unajua anajikuta tembo sana. Sasa huu tembo huu inabidi tukutane tu ulingoni, tumkande at least anaweza akajifunza kitu pia, umenielewa? Kwa hiyo namtaka pia. Mimi nafikiri ni mtu wa kwanza ambaye nimetangaza nia na niko tayari. Kwa hiyo atangaze tarehe, siku na wapi nikutane naye, mimi niweze kumkanda hizi, niweze kumfundisha adabu, nimfundishe namna gani ngumi zinarushwa. So hivyo mtoto anavyotuletea.